Mimi si kama yule mwenye dhambi, mimi si kama yule msharati, mimi si kama yule mzinzi, mimi si kama yule anapenda wanawake, mimi si kama yule anapenda wanaume, mimi si kama yule hata juzi ameiba sufuria fulani, mimi si kama yule akajifananisha maisha yake na fulani. Kuna watu wanapenda kujifananisha maisha yao na watu wengine wakilinganisha na wokovu. Bible inasema Mungu akiwa mbinguni akasikia maombi ya mwenye dhambi, lakini huyu mwingine akayakataa, na akaendelea akasema, yule anakayejishusha nitamuinua, yule anayejiinua nitamzusha. Ani nataka nikwambie, kuna kasumba iko ndani ya walokole, kuna kasumba iko ndani ya watumishi, kuna kasumba iko ndani ya dini. Wanasema dini yetu tukiingia huku lazima tuoshe mikono, lazima tuvue viatu, wanajitazama. Kuna watu ambao wanafanya dini yetu ni ya Jumamosi, tunafatanga neno la Mungu, wanajitazama. Kuna watu ambao ni wa Jumapili, dini yetu hawezi ukahubiri bila pete, wanajitazama. Kuna watu ambao wanajitazama kwa nje, wanakupatia vitu vya nje mpaka unaona makosa. Bible inasema mmoja alienda kuomba akiwa ameinamisha kichwa chake, mwingine aliomba akiwa anasema mimi si kama yule. Wale watu wanafananishanga watu wengine na maovu, watashangaa siku moja wameachwa. Bible inasema si wote wasemao Bwana Bwana watauona ufalme wa mbinguni. Kwa masuala ya watu kwenda mbinguni hainihusu wala haikuhusu, inamhusu mwenyewe mwenye kanisa. Sisi tunahubiri habari njema, hatuhubiri kufuatilia historia ya watu. Tunahubiri habari njema, na kila mtu kaitwa na Mungu mwenyewe, anajua vile atamtetea na siku yake pia. Acha kujaji watu, acha kuishi kulaumu watu, acha kuishi kulaumu yule dada fulani kwa sababu unamwona anaingiza wanaume kila siku, kwa sababu wewe umemendeni na bwana wako, unaona huo ndio utakatifu. Utakuja ushangae siku moja labda yeye kaingia, wewe pamoja na utakatifu wako ukagwama. Hujanielewa ndugu zangu? Unasema pamoja na sifa zangu zote, anasema mmoja aliingia saa 2, mwingine saa 8, mwingine saa 9, mwingine saa 10, nikalipwa wote sawa sawa. Huyu akalalamika, imekuwaje? Akasema wewe tulia hapo hapo, mambo ya Mungu achana nayo. Simaanishi na kupongeza ufanye umalaya, simaanishi kwamba nakupongeza upige sarakasi zako, but kile nakuomba tu, kama ndani mwako unasikia kuhukumika, na mwachia baba yako, ataishughulikia mambo mengine. Haleluya. Lakini sina ruhusa kuyachunguza maisha ya mtu kama anavyoishi. Jihadhari na kujiepusha na kuchunguza maisha ya mtu. Jihadhari na kujichungusha wale watu wanafuta sigara, wale watu wanakunywa pombe, naona wao ni wenye dhambi. Achana na watu, ni viumbe vya Mungu, mwenyewe anavijua kuliko vile wewe unavyojijua.